Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amewataka wadhibiti ubora kuwa wanaharakati katika kuchunguza mapungufu yaliyopo katika maeneo yao ya kazi ili kuweza kuyafanyia kazi kwa haraka. Ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya kikazi mkoani Arusha, ambapo ameshiriki kikao kazi cha wadhibiti ubora wa elimu wilaya ya Arusha kilichofanyika katika chuo cha uhasibu Arusha jijini Arusha.
Kwa kweli kwa sehemu kubwa sana naridhika sana na kazi yenu mnayofanya. Sitaki kusaiti mifano, lakini nyie wote mnaonaga kwenye clip changamoto, shule iko hapa, mwalimu huyu kafanya nini, kamchapa mtoto mpaka hali imekuwa mbaya. Siku zote nikiona ile nikirusha napata majibu kutoka kwenu mara moja. Niliwaomba muwe wanaharakati. Sijui mnakumbuka kauli niliyoitumia wakati ule. Muwe wanaharakati. Mnaona shule haina walimu wa kutosha. Inawezekana mgawanyo huko ndani ya halmashauri yenyewe, mgawanyo umekuwa na changamoto. Au shule haina mix ya walimu wa kike na wa kiume. Ni shule ambayo ni mchanganyiko, unahitaji walimu wa kike na wa kiume, walau kuna mix fulani hivi kwa ajili ya kuweza kutoa huduma, na mtu anaweza kaenda, kama ni kijana anaweza kumuona mwalimu, binti anaweza kama ni walimu wa kiume tu inakuwa sio sahihi. Ukiona kitu kama hicho, uhaba wa walimu ambao umekithiri au shule haina walimu labda wa sayansi, muwe wanaharakati. Kwa kufanya nini? Niliwaambia mnatoa ripoti zenu. Nafurahi kwamba sasa hivi mtakuwa mnaingiza online taarifa zenu, kwa hiyo utazipata haraka sana. Lakini pelekee mkuu wa wilaya, pelekee na dedi, afu piga kambi pale. Mkuu wa wilaya hapa naona kuna shida kwa kweli. Dedi hapa kuna shida. Ili ikibidi wafanye escalation, wapeleke taarifa juu zaidi. Tusiache au tukasubiri mpaka watu waje wapige picha, watoe taarifa, wasambaze kwenye mitandao. Tunataka tukiziona nyie tu, nikiuliza tu niambiwe tushafanyia kazi, tumekwenda hivi, taarifa imeshafika, tunajaribu kuongea na wenzetu kuhakikisha kwamba wanapeleka walimu kule. Kwa msifumbie macho. Mnaweza mkasema kwamba bado hatujapata walimu wa kutosha, lakini mgawanyo wa walimu nao ni issue. Hao hao waliopo tunawagawa vipi ndani ya halmashauri na katika halmashauri zote. Kwa hilo muendelee kuwa wanaharakati. Mnaandika ripoti yenu inaenda, lakini iwakere, ukereke. Na ningeomba sasa vile vile kama mlinisikia bungeni, kweli mnaenda kusimamia, kwenda kufuatilia, kwenda kupushi viwango, na mnalo rungu kwamba mambo yasipotekelezwa mnaweza mkachukua hatua. Lakini ningeomba muangalie pale ambapo mnaweza mkawezesha. Kwa vipi? Kuna sehemu wamejenga shule, wananchi wenyewe wamejenga, vichwa limekamilika, labda imebaki choo, imebaki kichomea taka. Kwa hiyo wanapoomba usajili wanaambiwa bado kamilisheni hiki na hiki. Kwa kufuata taratibu ni sahihi, kufuata taratibu ni sahihi, lakini ile shule imejengwa na wananchi, ni shule ambayo ni ya serikali, imejengwa na wananchi, na serikali itakuwa ijenge ile shule, lakini wananchi wamejenga. Sasa tukifika hapo tusaidie kuwa wanaharakati tena, kwamba jamani, basi serikali malizieni, wameshafika hapa, mkimalizia mnawatia shimo, wanajenga na sehemu nyingine. Kwa hiyo nishawaambia kamishna wa elimu, na naombeni na nyinyi mtusaidie.
Mheshimiwa Profesa, tuna changamoto kidogo kwa baadhi yetu, hasa upande wa usimamizi wa hii miradi. Nguvu yetu imekuwa ni kidogo sana, na mara nyingi baadhi yetu wanaenda kutembelea miradi pale tu wanaposikia viongozi wanakuja. Miradi hii hasa upande wa halmashauri na changamoto upande wa usimamizi. Changamoto ni nyingi sana, na wakati mwingine tunaweza tukawalaumu hawa, wakati mwingine wanawekwa pembeni. Wapo watu wanaojiita watu wa manunuzi, wanaendesha ya mambo, yanapotokea matatizo wanarushiwa hawa wenzetu. Mimi hili Profesa nimeliona na nimeamua kulisimamia mwenyewe, na ikafikia pahala wenzetu wanasusa kusimamia miradi kwa sababu tunakaba kila kona. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, na sisi tunawatia moyo, tutaendelea kuwasaidia kwa sababu matatizo ya Arusha ni ya Tanzania nzima. Watu wa manunuzi Wanapoona hakuna kitu chochote wanachokipata wanasusa, na wote wanasusa wahangaike. Lakini kama kuna kitu wanakipata, hawa wenzetu wanapigwa biti, yaani wanakuwa wanapewa information ambazo ndogo ndogo, yani hawapewi full information. Kwa hiyo nilikuwa naomba wakati mwingine tunapofanya vikao kama hivi, ikiwezekana tuwaite na wenzetu wa manunuzi na wengine wanaohusika ili tuweke pamoja.
Sisi udhibiti ubora tumejipanga sasa haraka sana kuingia kwenye eneo la utekelezaji wa malengo na kazi zetu kwa njia ya mfumo, na hapa kutakuwa na upitishwaji wa mfumo wa usajili wa shule. Wataalamu kutoka wizarani wameingia leo. Siku ya kesho itakuwa ni kupitishana tu swala la mfumo na namna ya usajili, lakini baada ya mfumo wa usajili wa shule tutakuwa na mfumo wa udhibiti ubora wa shule, ambapo sasa wadhibiti ubora wakifanya kazi ya udhibiti ubora kwenye shule watatuma taarifa na malengo na ushauri kupitia kwenye mfumo, na hivyo moja ya malengo ya kikao hiki pia ni kujengeana uelewa kwenye eneo hilo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.